Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mmoja kati ya wabunge kutoka upinzani ambao wamekuwa wakitumia mitandao yao ya kijamii vizuri kuweza kutweet mambo kadha wa kadha ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini Chadema, waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi, anaitwa Godbless Lema. Mmoja kati ya wabunge ambao wamekuwa wasumbufu hivi katika uchangiaji wa hoja pale bungeni, lakini na hata katika ile mikutano na waandishi wa habari amekuwa ni mwongeaji mmoja naweza nikasema maarufu vile vile, au sio, na ana ushawishi wake kwa kiasi chake pia. Sasa amekuwa akitumia Twitter yake kutweet mambo mbalimbali. Nimejaribu kupita kwenye tweet yake na kuona yale ambayo ametweet mwaka 2019, mwaka mpya huu. Katika siku 9 hizi za mwanzo wa mwaka ameweza kutweet tweet nyingi sana. Nikianza na ile ambayo ametweet Januari 2, 2019, anasema rais anapaswa kufahamu kuwa uonevu unaosababishwa na neno maelekezo kutoka juu unatokana zaidi na attitude na tabia, kwani attitude ya rais ndio inayotoa mwelekeo wa nchi na attitude kwa wasaidizi wake. Kwa hiyo maelekezo kutoka juu is more of attitude kuliko barua au waraka. Rais anapaswa kufahamu kuwa uonevu unaosababishwa na neno maelekezo kutoka juu unatokana zaidi na attitude ya tabia na tabia, kwani attitude ya rais ndiyo inayotoa mwelekeo wa nchi na attitude ya wasaidizi wake. Kwa hiyo maelekezo kutoka juu is more of an attitude kuliko barua au waraka. Alichokuwa anakimaanisha Lema, rafiki yangu, kwamba ufuatilie mapema tu mwaka huu Rais Magufuli kwenye salamu zake za mwaka mpya alisikika akisema kwamba anachukizwa sana na wale ambao wanafanya uonevu kwa watu fulani wa chini, alafu aidha kwa kuwakamata ama kwa kuwafanyia kitu kibaya, alafu wakasema eti ni maelekezo kutoka juu. Sasa rais akawa anakemea hilo swala, anasema hiyo kauli anaichukia sana na hapendi watendaji wake wa chini wawe wanatumia hiyo kauli kutoka juu. Mtaje yule mhusika na sio useme na kukamata kwa sababu ya kauli kutoka juu. Sasa hiyo ni tweet ya Lema ambayo alitweet Januari 3, akaongeza nyingine. Mfalme Selemani alimiliki dhahabu, mifugo, utajiri, hekima kuliko mtu yoyote, na akasema haki huinua taifa. Utawala unaonea, unaua ubunifu class, huwezi kujenga nchi kwa sababu tu una rasilimali. Watafakari wamiliki Facebook, Bill Gates, Amazon na kadhalika, mafanikio yao ni ubunifu na sio migodi. Mfalme Selemani alimiliki dhahabu, mifugo, utajiri, hekima na kuliko mtu yoyote, na akasema haki huinua taifa, utawala nao unena uinua ubunifu kilasi. Huwezi jenga nchi kwa sababu tu una rasilimali. Watafakari wamiliki Facebook, Bill Gates, Amazon na kadhalika, mafanikio yao ni ubunifu na sio migodi. Akaongeza tweet nyingine, anasema hofu ni kubwa katika jamii kwa matendo yenu. Biashara zimeharibika, wawekezaji wanaondoka, taasisi hazifanyi kazi kwa uhuru, siasa, demokrasia imekuwa ni chuki, hali ni mbaya na mbinu ya kurekebisha hamna. Mlifikiri Chadema ndio kikwazo cha akili zenu na kumbe ni nyie wenyewe Zimbabwe. Huyu ni Godbless Lema na tweet ya tatu nakuletea. Hofu ni kubwa katika jamii kwa matendo yenu, biashara zimeharibika, wawekezaji wanaondoka, taasisi hazifanyi kazi kwa uhuru, siasa, demokrasia imekuwa ni chuki, bali hali ni mbaya na mbinu ya kurekebisha hamna. Mlifikiri Chadema ndio kikwazo cha akili zenu na kumbe ni nyie wenyewe Zimbabwe. Akaongeza nyingine tarehe 6 Januari. Kubomoa uchumi ni kazi nyepesi, hauhitaji IGP apeleke FFU barabarani, matamko tu yanatosha. Sijui kama mnaona hatari ya njaa, umaskini ulioko mbele, watu wanafilisika, maisha ni magumu. Kundi hili limeanza kulia pamoja, hawana cha kupoteza tena zaidi ya kupigania uhai wao Zimbabwe. Lema tena, kubomoa uchumi ni kazi nyepesi, hauhitaji IGP apeleke FFU barabarani, matamko tu yanatosha. Sijui kama mnaona hatari ya njaa, umaskini ulioko mbele, watu wanafilisika, maisha ni magumu. Kundi hili limeanza kulia pamoja, hawana cha kupoteza tena zaidi ya kupigania uhai wao Zimbabwe. Akaongeza nyingine, unapokosa political stability katika nchi unaondoa fikra ya uwekezaji wa muda mrefu. Hii ni sasa hapo, kumbe yuko kifungoni. Hii nini hapa sasa? KUB. Ene mtanisamee, yuko kifungoni kwa swala la dhamana. Na okay. Nadhani hapa atakuwa anamaanisha akina Mbowe, si ndio? Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Yes, ndo anamuita Kub.
Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni yuko kifungoni kwa swala la dhamana, na unafikiri ni hekima na umwamba? Matokeo yake yanaweza kuwa sio maandamano, lakini gharama yake kwa nchi kiuchumi, kiutawala ni kubwa sana, hamtaweza kujua sasa. Unapotaka political stability katika nchi, unaondoa fikra ya uwekezaji wa muda mrefu. Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni yuko kifungoni kwa swala la dhamana, na unafikiri ni hekima na umwamba? Matokeo yake yanaweza kuwa sio maandamano, lakini gharama yake kwa nchi kiuchumi, kiutawala ni kubwa sana, hamtaweza kujua sasa. Akatwiti nyingine tarehe 7 Januari, kwa vile utawala wa sheria, katiba sio msingi katika nchi, ni dhahiri kabisa kuwa CAG Assad pamoja na kulindwa na katiba, sheria, bado anaweza akavaa pingu kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Hii ni ishara nyingine kwa taifa kuwa sasa watu wote tutaimba wimbo mmoja, na tamani jambo hili litokee. Kwa vile utawala wa sheria, katiba sio msingi katika nchi hii, dhahiri kabisa kuwa CAG Assad pamoja na kulindwa na katiba, sheria, bado anaweza akavaa pingu kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Hii ni ishara nyingine kwa taifa kwa kuwa sasa watu wote tutaimba wimbo mmoja, na tamani jambo hili litokee. Kwamba ufuatilii fahamu kwamba kuna mgongano kidogo kati ya CAG pamoja na spika wa bunge Job Ndugai. CAG anaitwa Musa Assad, profesa huyu alitoa kauli na kusema kwamba bunge sasa hivi ni dhaifu kabisa. Kwa hiyo kauli ambayo inaonekana kumchukiza spika Job Ndugai, akamuita kwenye kamati ya maadili na akasema endapo atapuuza basi atamkamata kwa pingu. Kwa hiyo Lema ndicho anachosisitiza hapo. Okay, naendelea na tweet za Lema. Tweet nyingine ambayo Lema ana tweet anasema, kwa mambo yanayoendelea nchi hii juu ya matamko, kuna siku mkuu wa wilaya anaweza kutoa amri waziri mkuu kuwekwa kizuizini na polisi, wakati amri kuna wenge la hatari mpaka hujui nani mkubwa na nani mdogo. Ukiharibu utawala bora hakuna kingine unachoweza kujenga. Lema ana tweet kwamba kwa mambo yanayoendelea nchi hii juu ya matamko, kuna siku mkuu wa wilaya anaweza kutoa amri waziri mkuu kuwekwa kizuizini na polisi, wakati amri kuna wenge la hatari sana, mpaka hujui nani mkubwa na nani mdogo. Ukiharibu utawala bora hakuna kingine unachoweza kujenga. Afu akaona hiyo haitoshi, akaongeza nyingine mapema hii jana. Wakati tuliopo sasa tofauti yake na wakati wa ukoloni ni nyakati na sio tabia. Tunapaswa kubadili mbinu kuokoa nchi hii. Hakuna wanachoogopa tena kukifanya. Sheria, katiba sio msingi wa utawala kwao. Mambo yatakuwa mabaya sana mbele, watu watatuhumiwa bila kufikishwa mahakamani. Wakati tuliopo sasa tofauti yake na wakati wa ukoloni ni nyakati na sio tabia. Tunapaswa kubadili mbinu kuokoa nchi hii. Hakuna wanachoogopa tena kukifanya. Sheria, katiba sio msingi wa utawala kwao. Mambo yatakuwa mabaya sana mbele, watu wanatuhumiwa bila kufikishwa mahakamani. Afu akapigilia msumari wa mwisho kwenye tweet ya mwisho aliyoitoa mapema hii leo. Mwaka 2018, Lema huyo, wakati wa kikao cha kamati ya fedha Arusha, watu walikuwa wameandika barua kufunga biashara zao, walikuwa zaidi ya 250. Jana katika kikao cha wilaya na TRA, afisa biashara jiji ametuambia kuwa mwaka huu 2019 kuna barua za kufunga biashara zaidi ya 650 Zimbabwe. Mwaka 2018 wakati wa kikao cha kamati ya fedha Arusha, watu waliokuwa wameandika barua kufunga biashara zao walikuwa zaidi ya 250. Jana katika kikao cha wilaya na TRA, afisa biashara jiji ametuambia kuwa mwaka 2019 kuna barua za kufunga biashara zaidi ya 650 Zimbabwe. Sasa hiyo ndio tweet ya Godbless Lema, mbunge huyu wa Arusha mjini, ambazo nimeweza kuzikusanya, ambazo ametweet kuanzia mwaka ulipoanza 2019 mpaka hii leo. Niambie maoni yako kwenye tweet yake moja baada ya nyingine. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.